Alipompa fursa ya kuomba, akasema naomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yako. Wangapi leo wanataka sehemu maradufu? Oh, ya nani sasa? Sio kaomba ya kwangu. Anasema omba lolote unalotaka kwangu nikufanyie kabla sijaondoka. Hivi Elisha, na Elia alijibuje? Endelea mbele.
Akasema, umeomba neno gumu,
Ndio. Umeomba neno gumu.
lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako.
Umeomba neno
Gumu,
umeomba neno Na leo tunaenda kuomba mambo magumu kwa jina la Yesu Kristo.
gumu.
Tumeshaomba vitu vya kawaida kawaida sana. Leo tunakwenda kuomba mambo magumu. Kwa neno la Mungu linasemaje? Niite nami nitakuitikia. Nami nitakuonyesha mambo makubwa na nini? Kwanza ni magumu alafu makubwa. Magumu tafakari. Yaani unajua Mungu hataki tuombeombe vitu vidogo kwa sababu na vingine ni haki yetu. Kwa mfano, wangapi wakija kwenye mikutano huwa wanaomba uponyaji? Baba, naomba niponye kichwa, naomba niponye mguu. Lakini unajua kwamba uponyaji ni chakula cha watoto. Yaani hiyo ni haki yako. Yaani ni kama vile ambavyo baba, mama mnahangaika nyumbani watoto wale. Watoto wako wakilala njaa, mzazi anajisikia vibaya. Ndivyo Mungu anavyojisikia vibaya wewe usipopona. Ni haki yako. Mwanamke Mkananayo alipoenda kwa Yesu akamwomba uponyaji kwa ajili ya mwanaye, Yesu akamwambia nichukue chakula cha watoto niwatupie mbwa. Uponyaji kwa watoto wa Mungu ni chakula. Kuna vitu vingine sisi tulivyong'ang'ana navyo kwa kweli hatukutakiwa kuomba, tulitakiwa tuamuru vije. Ila sisi tumeng'ang'ana tunaomba. Ya kuomba ni mambo magumu. Na leo tunaenda kuomba mambo magumu. Unafikiri unalo jambo gumu la kwenda kuomba leo? Basi kuna mtu anasema niolewe. Sasa ile jamani sio gumu. Hebu tafuta jambo gumu, amen. Tafuta jambo gumu. Jioni ya leo tunaenda kuomba mambo magumu. Baada ya kutoka pale, kwanza Elia akamwambia umeomba jambo gumu, ila ukiniona wakati naondoka utapata. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni kumchunga, na kweli jamaa alifanya kazi, alimfuatilia akafika mahali anamwambia kaa hapa na kwenda kidogo kusali pale. Akamwambia kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo sitakuacha. Jamaa akasema huyu jamaa okay sawa. Wakaenda wakaenda wakaenda. Wakafika mahali akamwambia nisubiri hapa kidogo, naenda kuona wale wana wa manabii. Akamwambia kama Bwana aishivyo na roho yako, yani roho ya kung'ang'ania. Kilichomfanya Elisha apokee ni ile hali ya kung'ang'ania mpaka kieleweke. Hakuacha, aling'ang'ana, akahakikisha mpaka anapata kile ambacho alimwahidia. Wangapi leo watang'ang'ana na wangapi kwenye maisha yao watang'ang'ana mpaka waone mambo yale magumu, mambo makubwa, mambo ambayo watu walisema hayawezekani yanatokea kwenye maisha yako. Sawa? Kama unasema amen, nataka nisikie tena amen kama ni amen. Maana yake uko tayari kung'ang'ana. Mgeukie mwenzako umuulize, kweli uko serious? Unataka kung'ang'ana? Kasemaje? Kakuhakikishia? Basi usiwe na wasiwasi, tutamuona baada ya dakika chache. Baada ya dakika mambo yanakwenda kupinduka kwa jina la Yesu Kristo. Hapa hapa. Na tunaanzia hapa hapa. Ndio maana nikakwambia mwanzo pale, kwanza peleka moja. Ile ilikuwa advertise kwanza, unapeleka moja, unashtua mbingu. Kuna kiongozi wangu wa kiroho mmoja, tulikuwa tukienda kuomba kule Uganda, alikuwa akikutana na kikosi cha Watanzania, tunashuka. Tulikuwa tunatoka kama juu tunashuka tunaenda kwenye shamba la migomba tunaenda kuomba. Sasa si kumbe tulikuwa tukiomba wenzetu kwa wanatusikia. Watanzania ni watu wa fujo kwenye maombi. Tulikuwa tunaomba. Sasa siku akakutana na sisi akasema, I can see you. You are going to storm heaven. Yaani anasema unawaona mnaenda, yani kustorm ni kama kuipiga mabomu, kuipush, kuisukuma namna hii mbingu. Sasa unaenda kupambana, sio maombi ya kawaida, unakwenda kung'ang'ania mpaka kitu kinatokea. Na jioni ya leo kwa kweli Kuomba. Sijui kama kuna mtu ambaye ameona kwenye maisha yake kwamba Elisha alipoambiwa kama ukiniona wakati naondoka, Elisha angesema kwa kweli huyu jamaa ana roho wa Mungu na roho yake ni kubwa sana kuliko yangu. Hapa sasa mimi nimechoka, ngoja nipumzike kidogo, Bwana ni mwenye huruma, nitapata. Angepata? Angemwacha akaondoka tu, angekosa. Na wewe umekuja baada, wengine utapata leo, wengine inawezekana kesho, kuna wengine inabidi mng'ang'ane mpaka kesho, kuna wengine labda mwezi huu wote, kuna wengine labda baada ya mwaka huu, kuna wengine inawezekana mambo ya ajabu yataanza kufanyika baada ya miaka kadhaa, kwa sababu Bwana ana namna anavyosafiri na mtu, na kila mmoja Mungu anasafiri naye kulingana na kile ambacho amemwandalia mbele. Na mimi nikwambie, usije ukaridhika ukiona mwenzako anaomba polepole. Mimi huwa nahamasisha watu waombe, lakini nataka nikwambie kila mmoja ana mzigo wake. Mimi naongeaga na mke wangu siku zote kwamba yeye na mimi wote ni watumishi na wote tumeitwa, lakini tumeitwa tofauti. Kila mmoja na upako wake na kila mmoja na eneo lake. Wewe kama unajua ulipoitiwa na Bwana, nakwambia utabadilisha hata namna yako ya kulala, utabadilisha namna yako ya kula, utabadilisha namna yako ya kuongea, utabadilisha namna yako ya kufanya mambo. Sijui unanielewa? Siku moja nilienda mahala fulani, tulikuwa viongozi, tulikuwa na semina ya viongozi mahala fulani. Tulipokaa pale, basi usiku, mimi nimezoea usiku, na mimi nilifikiri wakati huo nilikuwa bado mchanga mchanga. Mimi nilifikiri kwamba usiku viongozi wote huwa wanaamkaga kuomba. Yaani nilikuwa najuaga hivyo. Kwa hiyo saa 9 ilipofika, mwenyewe nikatoka kitandani, alafu nikatoka zangu. Kwanza nilitoka kwa spidi nikijua ndio muda wa kuomba. Sasa tumefundishwa kwamba mkarismatic yani haiwezekani saa 9 ikukute kitandani, nikakurupuka nikatoka. Sasa nimeshuka pale nikafikiri mwenzangu naye atashtuka. Naona mwenzangu kanicheki, alafu kavuta shuka. Na kwa bahati mbaya sana ilikuwa ni Morogoro, kuna baridi kidogo. Kavuta shuka shwa, akapiga shuka yake. Sasa mimi nikaanza kuomba, lakini nikasema ngoja niombe kidogo nifanye yaani asikie kama jamaa anaomba. Maana huenda nilivyoshtuka alifikiri naenda toilet. Sasa ngoja niombe asikie. Basi nikaanza katika jina la Yesu. Lengo asikie na yeye aungane na mimi. Naona jamaa ndio kwanza. Nikagundua huyu jamaa hana mpango. Basi nikaamua sasa nipige ya kwangu yale mwenyewe. Nikaomba, nikaona sasa mahala padogo pana, unajua kitanda chake kiko huku, cha kwangu kiko hapa hapa katikati. Mimi nimezoea napiga magoti, natembea kwa magoti, naomba mpaka kule. Nikaona pananikera, nikatoka nje. Toka nje bwana kuna vimbwa, nikasema oh, nikasema sasa haya maombi yatavurugika huku nje, ngoja nirudi tena. Nikarudi ndani, nikaa naomba, nahangaika. Ile wiki mimi ilikuwa ni wiki ya mahangaiko, lakini mwenzangu yuko yani siku hiyo kama bado siku moja tuondoke, nikasema hapa siwezi. Nikamuuliza, nikamwambia, mheshimiwa, wewe unaombaga saa ngapi? Kwa sababu mchana kutwa nzima tuko busy na program. Sawa? Jioni tukiwa kwenye maombi, kwanza yeye yuko busy na mambo mengine. Unajua viongozi busy hiki hiki hiki. Sasa muda pekee wa kumlingana Bwana ni usiku, muda ambao nilijua ndio wakati ambapo unaiamuru kaskazi, toa, usifanyaje, usizuie. Jamaa ndio anajinyoosha. Nikasema Mungu wangu. Sasa nikaanza Mungu, sasa namuuliza Mungu, kwa hiyo nijiombee mimi na nimwombee na huyu jamaa au nimwamshe tuombe? Kwa sababu naye kiongozi na Biblia inaniambia kwamba viongozi wanasumbuka na roho za watu wao. Sasa nikaanza kupata shida. Siku nikamuuliza, unaombaga saa ngapi? Akaniambia, unajua ukiwa na Roho Mtakatifu mengine yanakuwaga automatically. Nikasema sitaki kukusikiliza, nitakusikiliza kesho. Yaani anataka kudailuti. Na kweli baada ya pale nikaanza kufuatilia vitu fulani, lakini nikamwambia usipobadilisha mtindo wa maisha yako kama kiongozi kuna hatari mbele. Kwa hiyo nataka nikwambie, kila mmoja ana namna yake alivyoitwa. Usije ukasema mbona fulani anaombaga taratibu. Unajua kwenye kuomba hata hapa kuna wengine wataomba kistaarabu. Ukisema sasa jamani tunakwenda kuomba, kuna mwingine yani alivyo kutokana na ustaarabu na title na nini, utasikia Father in the name of Jesus. Si unajua maombi ya namna hiyo? Yaani kuna watu hawana haraka, maombi yao ya kimikogo, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu njoo, yani ananesanesa kidogo. Sasa si wengine tumezoea unang'oa visiki. Hawa wawili wakikaa pamoja hapa, kila mmoja, yani kila mmoja awe busy. La sivyo ukimwangalia huyu unaweza ukashindwa kuomba, kwa sababu huyu atakushangaa sasa, huyu jamaa ana shida gani? Mbona anang'oa namna mpaka nguzo ya watu inataka kuondoka? Na wewe unamshangaa huyu jamaa mbona anaomba hivi, anaomba au anaigiza? Kwa hiyo ukiingia kwenye kuomba usimwangalie mwenzako, kila mmoja ana namna yake alivyoitwa. Amen. Elisha aling'ang'ana, na tunaomba kabisa kabisa ile roho ya Elisha iweze kutuingia. Jana tulisikia jinsi ambavyo baada ya kupata ule uwezo, kwanza Elisha alipotoka pale, Biblia inasema akarudi, akapita njia ile ile, akakuta mto, lile vazi, kwa sababu alirarua nguo yake alafu akachukua vazi la Elia. Alipofika kwenye maji aliyapiga, akasema yuko wapi Mungu wa Elia? Maji yakagawanyika, jamaa akapita. Hiyo ilikuwa ni advertise ya kwanza. Wana wa manabii walikuwa wamekaa kule pembeni, walichokuwa wanataka kuona ni kwamba Elisha amejipendekeza, ameenda ng'ambo ya pili na Elia, atarudije na maji yamejaa? Walimuona akienda kama Elisha, alirudi zaidi ya Elia. Hata wewe umekuja hapa kama fulani, watu waliokuzoea, baada ya siku 10 hizi utaondoka kama mtu mwingine, na watu wataona. Nakwambia watu wataona. Jamaa akapiga maji yakagawanyika, akapita, wakasema hey, hey, roho ya Elia inakaa juu ya Elisha. Hiyo ya kwanza, kwa sababu mwanzo walikuwa wanamsumbua, walikuwa wanamsumbua sumbua. Je, unajua kwamba bwana wako anaondoka? Ndio, najua, niache. Je, unajua atatwaliwa? Najua, niache. Kuna wakati kuna watu wanaweza kukusumbua, wanataka wakutoe kwenye mstari. Ng'ang'ana na Mungu. Na wengine watakuja kitakatifu. Kwa hiyo hao walikuwa wanaongea maneno mabaya, walikuwa wanamwambia kabisa mambo ambayo yatatokea. Je, unajua ya kwamba bwana wako atatwaliwa? Akaambia shut up, niache, niko busy mpaka nipate, usinisumbue sumbue. Na akang'ang'ana mpaka akapata. Wewe pia ondoa vikwazo, ondoa watu ambao wanakufanya usifikie malengo yako. Watu wanaweza kukuzuia usifike unapotakiwa kufika. Jamani, kataa. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 aya 19 tunakuta jambo lingine ambayo Elisha alilifanya.
Yes.
Soma kaka.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia kwa kusini,
Ndio. Angalia kwa kusini.
mahali pa mji huu ni pazuri,
Mahali pa mji ni pazuri
kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai.
kama Bwana wangu aonavyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, sehemu maradufu ya roho ya Elia, baada ya kuingia kwa Elisha, kitu kilichofanyika kwa Elisha ni kitu cha ajabu. Kwanza tunaona watu wanaanza kumuona Elisha kama tumaini. Elia kaondoka. Elia amefanyaje? Ameondoka. Wanamwambia Bwana, kama unavyoona mji mzuri, mji ni mzuri, hamna shida. Na mimi nikwambie, kwenye maisha inaweza kawa mambo yako yako sawa, mambo ni mazuri, unaweza kawa vitu vinaenda sawa, lakini kuna kitu fulani mahala fulani hakiendi sawa, kinahitaji Roho Mtakatifu awepo hapo afanye badiliko. Hawa jamaa walikuwa wanakaa kwenye mji mzuri, ni mji unaovutia, mji unapendeza, unaonyesha kila kitu chake kizuri. Kasoro iko hapo, sikia. Pamoja na mji kuwa mzuri, sikiliza hiyo kasoro. Na mimi nakwambia hata kama uko ndani ya charismatic, charismatic ni nzuri jamani, imetutoa si wengine kwenye mashimo. Nilikuwa na mzee Kawishe leo, nilimuonyesha pale St. Joseph pale juu pale, nimemuonyesha kichumba ambacho tulikuwa tunakutana hapa wakati ndio tuko vijana vijana, ndio tumekuja kwa Yesu. Nikamwambia mzee, mimi nilianzia hapa, wokovu wangu umeanzia hapa, hapa ndio tulikuwa tunacheza cheza hapa hapa ofisini, tulikuwa naingia hapa naingia hapa na Father John Lwa, wakati tuko Youth Alive, kabla sijaingia charismatic, ujana wangu ulianzia huko. Nilikuwa namuonyesha leo pale. Charismatic imetutoa mbali, lakini charismatic pamoja na uzuri wake, bila Roho Mtakatifu mwenyewe mwenye charismatic yake, utakaa kwenye charismatic utapata maumivu huku huku, utapata madonda huku huku, utaumia, kwa sababu walioko huku ni wanadamu. Na mwalimu juzi alituambia wanaweza wakawa wanataa lakini haina nini. Kwa hiyo Ukikaa huku hakikisha umejawa na Roho Mtakatifu. Hapo ndio utaipenda karismatiki. Ukikaa ndani ya kanisa hakikisha umejawa na Roho Mtakatifu. Ukijaa na Roho Mtakatifu, nakwambia mambo yasiyowezekana yatawezekana. Wanaposema haiwezekani, wewe ukifika mambo yanawezekana. Hapo ndio wataona thamani yako. La sivyo watu watakudharau. Watu watakuchukulia poa tu. Watu watasema huyu naye kelele zake, kwani yeye wa kwanza? Tushaona wengi walio kama yeye. Lakini nakwambia Roho Mtakatifu akiwepo, mambo yanabadilika. Kaka, endelea hapo kidogo.
Lakini maji yake hayafai.
Mji mzuri lakini maji yake hayafai. Wewe kwenye maisha yako kitu gani unacho kizuri? Inawezekana umesoma, elimu nzuri unayo, lakini sasa shida haifai. Kuna kitu hakiko sawa. Mtumishi yule alisema unaweza kukaa na ndoa. Ndoa jamani ni kitu kizuri, si ndio? Akapata mzuka. Alipopata mzuka akamwambia wacha waje, wacha waje. Yaani sasa haogopi tena. Elisha akainuka majestically akaenda akawapiga upofu kwanza, pa kuna kuona. Alafu akamwambia sikilizeni, njia mnayoenda sio yenyewe, nifuateni mimi. Akaanza kwenda, wanakuja kama mizezeta. Hao ndio wameaminiwa na mfalme, yanachukuliwa kama mazezeta, wakapelekwa mpaka kwenye uwanja wa mfalme. Alafu mfalme alipoona akachanganyikiwa, anamwambia Elisha, bwana wangu, niwapige, niwapige. Akamwambia, kwa nini kuwapiga watu uliowachukua mateka? Watengenezee chai, bonge ya dharau. Ngoja nikwambie, yaani bunge ya dharau, eti watengenezee chai, wape na mkate wale, alafu waache waende wakasimulie. Biblia inasema kikosi cha Washami hakijaja kuwasumbua tena, walikoma hapo. Anahitajika mtu aliyejaa na Roho Mtakatifu atakayeenda kusimama mahala fulani kuleta mageuzi. Nikuombe kama uko hapo una kiu, unataka kuwa Elisha mwingine, nikuombe pale ulipo, funga daftari lako, funga daftari lako. Kuna mambo machache sana haya. Hebu ngoja ngoja kabla hujafunga, ngoja dakika chache, dakika chache, dakika chache. Labda unataka kuandika, labda unataka kuandika hili, unataka kuandika hili, nakupa neno hili uliandike. Roho Mtakatifu anabadilisha maisha. Andika hivyo kwa herufi kubwa. Roho Mtakatifu anabadilisha maisha. Sawa? Tayari, si ndio? Oh, come on. Fanya haraka. Alafu andika, kwa sababu haya nataka yakakusaidie unapoenda kuomba mabadiliko ya mambo makubwa. Elisha niliwaambia alikuwa mchungaji, si niliwaambia? Alikuwa mchungaji. Kama nataka kuandika, andika Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza 19, 19 hadi 21. Alikuwa mchungaji, Bwana akamfanya kuwa nabii mkubwa. Ukisoma hapo mpaka 21 unaona alipopakwa mafuta na akachinja mifugo yake yote akawapa watu wakala, akaanza kumfuata Elia. Kwa hiyo Mungu anaweza akambadilisha aliye mchungaji kumweka kwenye position kubwa ya utumishi. Tuko pamoja? Daudi alikuwa mchungaji, tena mchunga kondoo, aliyekuwa ananuka mikojo ya kondoo, alikuwa na hali mbaya kule porini, kwa sababu katoto pekee tena kazuana kamwisho kakatupwa porini huko, hakahesabiwi hata katikati ya watoto wa Yesu. Lakini Bwana akapindua historia kutoka kuchunga kondoo mpaka kwenye kiti cha ufalme. Wako watu hapa, inawezekana wanajiona kwenye hali walionayo, kumbe ni wafalme wanaosubiriwa kwenye kiti fulani mahala fulani. Nataka nikwambie, yuko mtu mwingine anaitwa mwanamke Msamaria. Yule mwanamke aliyeonekana kahaba, aliyekataliwa na watu wote, mama wa watu, ilifika mahala maisha yake yakawa machungu, mpaka hawezi kwenda kuchota maji wakati watu wengine wanapoenda kuchota maji, anaenda wakati ambapo ni hatari, wakati wa mchana kwenye jua kali, angalau asikutane na watu kwa sababu ya aibu alionayo. Alipokutana na maji yaliyo hai, alipokutana na Roho Mtakatifu, Yesu alipopindua maisha yake na akamjaza Roho Mtakatifu, huyu mama alirudi majestically katikati ya watu, akaanza kuambia, njooni muone mtu aliyeniambia habari zangu. Watu wakasema, wewe na wewe, habari za wanaume wewe ni kitu kingine kwako. Njooni, njooni, mimi sio yule tena. Walipokuja wakasema, tulikuwa tumesikia uliosema, Ila sasa tumeona wenyewe, tumeamini kwamba hakuna mwokozi kama Yesu Kristo. Kwa hiyo kutoka kwenye ukahaba mpaka mhubiri mkubwa kabisa ambaye ameshawishi taifa lake lote likaokolewa. Pamoja na yeye mitume wa Yesu, Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 13. Mitume wa Yesu, Biblia inasema waliwajua kabisa kwamba ni watu wasio na elimu. Walistaajabu walipoona mambo makubwa wanayoyafanya, kwa sababu walijua hata elimu hawana. Yumkini hata wewe watu wanakujua kwamba wewe ulifeli form, kwamba wewe ni mtu fulani ambaye ni msumbufu kwenye familia, wanakuchukulia hivyo. Bwana akikujaza mafuta yake, Bwana akikujaza roho yake, historia inakwenda kubadilika. Wale waliokuwa wanakuchukulia kawaida watasema hakika kuna kitu kiko kwenye maisha ya huyu mtu. Na mimi nakwambia mambo haya yatatokea soon, yatatokea wala hayatakawia, yatatokea haraka sana. Mtu mwingine nayemleta kwako, mtu mwingine nayemleta kwako ni wewe. Sema mimi. Wewe kutoka hapo ulipo kuelekea mahala fulani, Bwana anakwenda kukuweka kwenye mahala fulani. Kama watu waliokaa na wewe wangejua Mungu anachoenda kufanya kwenye maisha yako, kama wangeona unaenda kuwa nani, wangeanza kukuheshimu leo leo. Nakwambia kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha. Baada ya novena hii, wako watu watarudishwa kwa heshima kazini. Wako watu watatafutwa, watamwambia wewe ndio mtaalamu tunayekuhitaji kwenye mradi wetu. Nakwambia, sikia, toa sadaka, toa sadaka. Biblia hainidanganyi, inaniambia hivi, sadaka inanipigania kuliko silaha yoyote ile. Kumbe kati ya bunduki na sadaka ni afadhali niweke sadaka mbele kuliko bunduki mbele, kwa sababu sadaka inaingia, inanipigania mpaka kwa njia ya neema. Bunduki inapiga tu mwili, sadaka inapiga kiroho, kimwili, inaleta kote. Toa sadaka iliyo nzuri, kwa sababu tunaenda kufanya maombi hapa. Tutaomba kwa dakika kadhaa, tutamsihi Mungu aachilie sehemu maradufu, na sisi hatutaomba sehemu maradufu ya Eliya, sisi tutaomba sehemu maradufu ya Yesu. Kwa nini? Tutasimama kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 12. Yesu anasema anayemwamini yeye, mambo anayoyafanya yeye Yesu naye atafanya, naam, na makubwa kuliko hayo atayafanya. Kwa sisi tunakwenda kuomba sehemu maradufu ya roho ya Yesu. Toa sadaka yako, ishike mkononi, tamka kitu, nena. Asha zimechelewa, njooni hapa mama zangu, fanyeni haraka, hatuna muda. Tunataka kumsihi Mungu ashushe Roho yake Mtakatifu kwa dakika chache tulizo nazo. Ufalme wa Mungu unakwenda kujidhihirisha kwenye maisha ya mtu. Toa sadaka yako, anza kuinenea, tamka kitu, tamka kitu, kwa sababu kuna sehemu maradufu ya Roho ya Kristo ambayo inakwenda kumiminika katika maisha yako. Inua juu, anza kutamka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako mfalme wa wafalme, mkononi tumeshika matoleo yetu, sadaka yetu ambayo ni kama silaha inaenda kutupigania. Yako mambo mengi, ziko changamoto nyingi tunazopitia, lakini tunazikomboa familia zetu, maisha yetu, miradi yetu, mipango yetu, kwa maisha yetu, kwa maombi na sadaka tuliyoshika. Tunaamini kwamba kwako yote yanawezekana. Katika jina la Yesu tunaomba upokee.
Tunaomba Baba, tunaomba Baba, tunaomba. Oh, tunafunga kudharauliwa, tunafungulia heshima, tunafungulia heshima, tunafungua heshima, tunafungua heshima. Oh, maneno ya kinywa chetu yakawe sheria. Rapako, rapaka, rakakaka, rapaka. Baba, Baba, tumedharauliwa, imetosha. Rapako, rakakaka. Omba, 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 omba.
Oh yes. Yes. Ingia tena ndani kidogo. Ingia tena ndani kidogo. Kuna jambo linakwenda kutokea. Usikatike, usikatike. Ingia tena. Ingia. Kuna uwezesho. Kuna
Nenda nasi mahali mahali, wafikishe watoto wako wote, kila mtu afike salama na nyumbani kwake, ukaendelee kututunza. Umetupa siku ya leo. Asante kwa ajili ya Eliuta, asante kwa ajili ya kile ambacho Mungu umeweka ndani ya mioyo yetu, nasi tumepokea na imekuwa. Baba, enda nasi, umetupa siku ya leo, ukatupe tena na siku ya kesho, katika jina la Yesu Kristo. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana, tukutane kesho.